Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika wakati mwingine wa kipindi chetu cha usiku wa badiliko. Ninaamini Mungu amekuwa mwaminifu kwako kuanzia tulipoachana last week. Naamini mkono wa Bwana umekuwa na wewe kuanzia Ijumaa iliyopita mpaka leo, Jumamosi iliyopita mpaka leo. Ninaamini nguvu ya Mungu bado inaendelea kufanya kazi ndani yako na Mungu bado ni mwaminifu. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ninaamini kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kutokea kwako. Na kwa sababu hiyo kila siku tunatakiwa kumtegemea yeye na tusizitegemee akili zetu wala nguvu zetu. Duniani tunapita, sio makazi yetu hapa. Tumekaga tu urithi wa watoto na watoto ni vizuri, lakini pia kule unapoenda hakikisha unajua makazi unayoendea. Hakikisha Mungu kwanza yeye, kwanza yeye. Usiweke hazina yako sana hapa duniani, lakini pia hakikisha unaiweka mbinguni, kwa sababu huko ndipo tunapoenda kuishi milele katika maisha yetu. Basi karibuni wote ambao mpo ndani na nje ya Tanzania. Karibuni wale ambao wako nje, mnaweza mkaungana nasi kupitia YouTube account yetu ya Reality of Christ Church Dodoma, muweze kupata mahubiri haya, lakini unaweza ukashare na watu wengi. Hata baada ya leo unaweza ukashare na watu kuweza kupata ujumbe huu wa Mungu ambao ni muhimu sana kwako, lakini pia muhimu sana na kwa wengine pia. Hakikisha mna share. Huwezi jua nani ambaye neno hili linaweza likamgusa na likamtoa kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo karibuni sana na tuweze kuungana pamoja katika huu muda ambao Mungu ametupa wa lisali moja kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Tuweze kuungana kwa pamoja na kuona kile ambacho Mungu anataka tuweze kufanya siku ya leo. Na leo tutaongelea sana kwa nini unashindwa, kushindwa kwako. Kushindwa kwako. Kwa nini unashindwa vita unayopigana? Una kila kitu lakini hushindi. Una kila kitu lakini husogei. Una kila kitu lakini huwezi kupiga hatua. Kushindwa kwako sababu ni nini? Kila mtu ana sababu yake ambayo inapelekea asiweze kushinda kile ambacho alidhani angeshinda. Na wengi tunajidanganyaga kwa sababu nimesoma na fulani hawajasoma, lazima nitakuwa na maisha mazuri kuliko wao. Kwa sababu mimi ni mzuri, naongea Kiingereza vizuri, nina sababu zote za kuolewa kwanza kuliko wao. Kwa sababu mimi nina connection, baba yangu ni waziri, ni mjomba wangu sijui ni ana hiki na hiki, kwa hiyo nitapata kazi kirahisi. Lakini unashangaa wewe ndio umekuwa wa mwisho. Unasema babangu kwa sababu ana mali, school fees haitakuwa shida. Babangu, yani kwa sababu na kila kitu tulidhani kwamba ungeweza kutoboa kama watu wanavyosema, lakini umekuja kujua kwamba vitu vyote ulivyokuwa navyo bado huwezi kupiga hatua. Kila ulichokuwa nacho bado hakikusababishi uweze kusogea hatua nyingine. Kushindwa kwako sababu ni nini? Kuna sababu za kimwili na kuna sababu za kiroho. Sababu za kimwili, kama ni mvivu hauwezi kuona matokeo. Hauwezi kuona matokeo. Mvivu hata ukimwekea chakula mezani atalala njaa. Ataona uvivu kuamka na kwenda kupakua chakula na kula, kwa sababu ni mvivu. Mvivu unaweza ukamwekea kila kitu mbele yake and yet asifanye. Sizungumzii sababu za kibinadamu, kwa sababu mvivu mchape bakola tu. Mvivu mchape, yani uvivu unaondolewa kwa sababu ya kuchapa, ni ujinga. Mchape fimbo, uvivu unatoka. Mnyime chakula, mnyime mahitaji yake, ataamka tu kufanya kazi. Kuna kipindi tulipataga rais fulani katika hii nchi, tukajua kwamba nchi ina hela na nchi watu ni wafanya kazi. Lazima msipokulima mtakufa na njaa.
Msipofanya kazi hamwezi kutoboa. Watu kweli walifanya kazi, tukajua kwamba uvivu ni ishu ya kimwili kabisa, lakini wako uvivu ambao ni ishu za kiroho. Kuna wengine wanafanya kila kitu, ama kuna wengine hawawezi kufanya hata ukiwachapa bakora ukawanyima kila kitu, wako tayari kufa. Kuna pepo la uvivu. Kuna makabila ni mavivu yanajulikana. Kuna familia ni wavivu zinajulikana. Kuna koo ni wavivu zinajulikana. Hao kama ni ishu ya kiroho tutadili nayo kiroho. Lakini kushindwa kwako, mbali na mtu ambaye tu ni kawaida anashindwa kujibidisha, kuna sababu pia za kiroho zinazoweza zikasababisha ukaanguka. Ndio wale ambao ana juhudi zote kama wewe, ana akili kuliko wewe, ana ujuzi kuliko wewe, ana exposure kuliko wewe, lakini hakuna kitu kinachosogea kwenye maisha yake. Kama shule ameenda shule nzuri, one of the best schools, huyu jamaa ameenda, huyu dada ameenda, lakini ukiyapima matokeo yake, hela ya ada aliyolipiwa ni kubwa kuliko hela anayoitengeneza yeye kwa mwaka. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna roho ambazo zinaachiliwaga zije kukukwamisha kwenye maisha, zije kusababisha vitu kwako visiwe na matokeo, vitu kwako visiweze kusogea. Wanakuonyesha ukifanya presentation hakuna mtu anaweza kukusogelea. Wanakuonyesha uwezo ambao uko juu sana kwako, wanakuonyesha namna ambavyo unaweza ukakimbia, lakini unapoamua kufanya hakuna kitu kinachoweza kwenda. Why unashindwa kusogea? Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho ambacho kimejificha, ambacho usipoweza kudili nacho hiko kitu, usipoweza kuombewa, usipoweza kumtafuta Mungu, kuna hatari kubwa sana ukabaki pale pale. Unaenda hospitali, mirija iko sawa, tumbo liko sawa, homoni ziko sawa, kila kitu umekifanya cha kibinadamu hakina tatizo, mume wako hana tatizo wala wewe huna tatizo, lakini hilo tumbo haliwezi kushika watoto. Kuna kitu cha kiroho. Ukishaanza kuona umefanya kila kinachowezekana na bado hakuna matokeo, kuna kitu cha kiroho kimejificha. Ukianza kuona unajibidisha mpaka wewe mwenyewe unajua kabisa unafanyaga kazi, alafu huoni matokeo, ujue kuna kitu cha kiroho kiko sawa. Ukianza kuona kila unachokijaribu, kila unachokijaribu, kila unachokijaribu kwa nguvu zako na haupati matokeo, kuna kitu cha kiroho kiko sawa. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutweka usiku kucha, hatujapata chochote. Sikiliza, anasema tumefanya kazi kama kuosha nyavu, tumeziosha nyavu ni safi, tumeenda muda ambao samaki wanapatikana, tumewasha taa ya imulike ili samaki waje juu, lakini and yet hatukuweza kuwapata. Something is wrong somewhere kwa mtu anayejibidisha. Na waliporudi pwani, Biblia inasema Petro akawa akiosha nyavu zake, lakini wengine usikii wakiosha nyavu zao, wengine walichoka wakaenda kulala. Petro mbali na kwamba hajapata samaki, lakini alikuwa anajibidisha kuosha nyavu bado. Hakwenda nyumbani, alikuwa anaosha nyavu. Hakwenda kulala, bado alikuwa anaosha nyavu. Ingawa hakupata samaki na hana uhakika hata leo akienda hata hatopata samaki, lakini hakuwa mvivu. Lakini katika kujibidisha kwake, wale walioenda kulala wakaacha kuvua samaki, na wenyewe walipokuja siku na yeye, wote hawakupata. Kwa hiyo Petro amefanya sana, lakini hana matokeo. Na kuna wengine hawajafanya sana, wana matokeo. Wewe ni shahidi, unalipwa hela nyingi sana, mshahara wako ni mkubwa sana. Kuna ndugu zako uliwacha kijijini, lakini kiuhalisia umewapita elimu, umewapita wewe unakaa Dar es Salaam, unakaa kwenye haya majiji ya Tanzania, una hela ya kutosha, unawasaidiaga sukari na unga, lakini ukienda kijijini wenzako wamejaza zizi la ng'ombe, ng'ombe wamejaa. Ukipiga yale mahesabu, wale ng'ombe wakiuza ni mabilionea.
Yaani mtu ana milioni 600 pale anazunguka nazo mtaani. Wewe hata milioni 20 kwenye akaunti hauna. Endi yetu na kila kitu. Mshahara wako tu unawezekana unakuwa milioni 15, 16. Lakini wewe huna akiba kuzidi wao. Ila muonekano wa nje unaonekana wewe ni tajiri, lakini wao wanaonekana maskini. Lakini muonekano wa ndani wao ni matajiri kuliko wewe. Aseti zao zikianza kupimwa, wana hela kuliko wewe. Kuna kitu kinakushikamata usiweze kusogea. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kuna vikao vinavyoendeleaga kuwazuia watu wasisogee. And yet hao watu hawajui kinachoendelea. Na ukiweza kupambana katika ulimwengu wa roho, kuna vitu kwenye ulimwengu wa mwili utakuwa unavilazimisha vitokee na vinatokea. Unavisemesha vinatokea na vinatokea. Sikiza, Yesu alipojua kwamba hawa jamaa issue sio nguvu. Issue yao ni katika ulimwengu wa roho. Bahari ile ile, na hakwenda majira yale yale, alibadilisha majira ya mchana ambapo samaki hawapatikani, and samaki wakaja. Kwa sababu gani? Kuna issue ya kiroho deal nayo. Ukidili na issue ya kiroho kwenye maisha yako, kuna vitu vitaanza kufunguka hata kama sio majira yake. Kuna vitu vitaanza kuachia hata kama sio wakati wake. Kwa sababu kushindwa kwako sio kimwili, kushindwa kwako ni kiroho. Ukiweza kudili kiroho, kuna vitu vitakuwa vinakimbia. Kuna vitu vitakuwa vinakimbia. Kuna vitu vitakuwa vinakimbia. Yesu akasema twendeni, wewe twende kilindini. Pale pale mlipotupa nyavu mkakosa, katika muda ambao samaki wanataka kuwepo, hapo hapo tukatupe nyavu, afu muone kitakachotokea. Kwa sababu mimi najua kitu cha kiroho kinachoenda kufanyika. Mazingira yale yale ambayo yalikuwa yanakupa hasara, leo hii mazingira yale yale yataanza kukupa faida. Sehemu ile ile ambayo watu walikuwa wanakukimbia, sehemu ile ile watu wataanza kuja. Issue sio location. Issue ni kupambana katika ulimwengu wa roho. Issue sio kuhama kazi. Kuna watu tunajua wanatoka shirika hili wanaingia shirika hili na wanapata mshahara mkubwa kidhani huku atamake sana ili aweze kusogea. Bado tatizo ni lile lile. Usipodili na tatizo la kiroho rohoni, ukadili nalo mwilini, matokeo hayawezi kuja. Ni kama issue ya kimwili ukataka kudili nayo kiroho, matokeo hayaji. Wewe unajijua kabisa unaamkaga saa 6 mchana. Unalala saa 2 usiku, unaamka saa 6 mchana. Unataka kuwa na matokeo. Huwezi kuwa na matokeo hata kama unaomba sana. Huwezi kuwa na matokeo. Huo ni uvivu, ni uzembe. Dili nao. Kama ni mwana maombi alafu ufanye kazi, hauwezi kuwa tajiri, huchomoki mpendwa. Yaani ita sala zote za dini zote. Kama issue yako ni ya kimwili, dili ya kimwili. Nataka nikwambie, kama issue ni wewe spiritual husband, watakuja hapo kila aina ya bwana. Atakuja Mchina, Mzungu, Mwafrika, Msomali, Mwaeritrea, Mwethiopia, wote, wa South Africa, wote watakuja. Lakini kama issue yako ni ya kiroho, mwanangu toboi. Watakuja watu kutoa mali hata watu 100, lakini hautaingia kwenye ndoa. Kwa sababu issue yako ya ndoa it's not about the physical, it's about the spiritual. Make sure you fight spiritually. Make sure you remove any obstacles that hinder your way. Njia yako inayolindwa, njia yako inayotafutwa, chochote kinachozuia, hakikisha unakiondoa. Ukiweza kudili kiroho, I'm telling you, kuna sehemu unasogea. Ngoja nikwambie, Eliya alimwambia Ahabu kwamba mvua haitanyesha muda wa akusema akasema tu katika miaka hii mvua haitanyesha. Na kweli mvua haikunyesha. Mvua haikunyesha. Kwa hiyo issue ya mvua kutokunyesha sio issue ya kimwili, ni issue ya kiroho. Ni mvua ni kitu ya kimwili, lakini jamaa ameweza kuikataza isinyeshe rohoni. Means kuna viumbe vina control hii dunia ambavyo havionekani kwa macho. Ndio maana waganga wote wanafanya nguvu za giza wana knowledge ya vitu vya kiroho, siri zilizokuwa zimefungwa katika ulimwengu wa roho walizipata, ambazo wanaweza kuzuia vitu visitokee. Ndio maana kuna sehemu ukienda kwenye mikoa mingine mvua inaweza kanyesha mtaa huu afu mtaa huu usinyeshe. Radi inaweza kusudiwa ikampiga mtu au ikapiga nyumba fulani, alafu sehemu zingine ikawa salama, kwa sababu wana uwezo wa kuchezesha chochote duniani. The same watu wanaweza kuchezesha maisha yako kama wanavyocheza draft, kama wanavyocheza karata.
Wanaweza wakachezesha maisha yako wanavyotaka, wana uwezo wa kupindua wanavyotaka, wana uwezo wa kusemesha vitu vikatokea visitokee kwako. Ni kwa sababu gani? Wana namna wanajua, wana namna wamekushikilia. Elia akasema haitanyesha mvua. Baada ya miaka 3 Mungu anasema nenda karuhusu mvua inyeshe. Imagine, Mungu anasema nenda karuhusu mvua inyeshe. Umezuia kwenye ulimwengu wa roho, umezuia. Means kuna wachawi wanaweza kuzuia vitu vyako mpaka watakaposema pata mtoto. Kuna waganga wanaweza wakakugangia hatua zako, wewe usome hatua za mwilini, hatua za rohoni. Unajaribu kukimbia ukimbii, unajaribu kutembea utembei, unajaribu kuita uiti. Unajiuliza tatizo nini? Swala sio tatizo. Swala katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinaendelea ambavyo hata wewe hujui vinasababishwa na kitu gani. Unacheleweshwa usiweze kuwa na matokeo, unacheleweshwa usiweze kuwa na speed, unacheleweshwa usiweze kuvipata unavyotakiwa kupata. Kushindwa kwako ni furaha yako. Hivi unajua kwamba wewe kukosa watoto wako ada, kutokuwalipia ada, kuna watu wanafurahia? Hivi unajua kwamba wewe kufukuzwa kazi, kuna watu kwao ni kicheko, wanaenda wanagonga na tano, wanafurahi wewe kutokwenda kazini. Hivi unajua kutokupata mimba maifi zako kwao ni furaha, ili kaka yao wamtafutie mtu anayemtaka aje kukaa kwenye hiyo ndoa. Hivi unajua kushushwa kwako cheo, kuna ndugu zako wanafurahia kabisa, kwa sababu wanasema tuone sasa kama atakaa kwenye ile nyumba alikuwa anakaa, kama atakuwa ataweza kuishi maisha aliyokuwa anaishi. Kushindwa kwako kuna furaha kwa watu wengine, lakini kushindwa kwako, nataka nikufundishe siri siku ya leo. Usidili na vitu mwilini, anza kudili na vitu rohoni kwanza. Chochote kinachotokea, uwe na macho mawili, uwe na jicho la kushoto la rohoni, jicho la kulia la mwilini. Vyote vipime kwa macho haya, ili lio linaweza kuona sana rohoni na ili lio lina uwezo sana kuona mwilini. Vya rohoni peleka kwenye jicho hili, vya mwilini peleka kwenye jicho hili. Usichanganye. Utakapochanganya kuna sehemu utatoka. Utakapochanganya kuna sehemu hautaweza kupiga hatua. Hakikisha unatofautisha vitu vyako, unatofautisha. Usikubali kuviweka vitu vyote sehemu kwenye macho yote mawili. Tofautisha macho yako, ili ukimwona mwanadamu ona kwa macho mawili. Huyu mwanadamu unayemwangalia, mwangalie kwa jicho la mwilini, mwangalie kwa jicho la rohoni. Ni kiumbe ambacho kina uwezo wa kuleta mabadiliko rohoni, kina uwezo wa kuleta mabadiliko mwilini. The same kazi iangalie kwa macho mawili, mwilini, rohoni. Biashara iangalie rohoni, mwilini. Chochote unachokifanya kiangalie katika macho mawili. Na wote ambao waliweza kumiliki, waliweza kufanya vitu rohoni, kuna vitu vikatokea. Sasa kuna historia nataka nikuonyeshe, watu wanaodili mwilini na rohoni wakachezewa, vitu havijatoka. Kuna mfalme anaitwa Yehoshafati na Ahabu, walitaka kwenda kupigana. Walipotaka kupigana, wakataka kuwauliza manabii, je, tuende tusiende? Kuna nabii mmoja ambaye ni kiongozi wao akatokea, akashika pembe akasema, akazisukuma, akasema kama tunavyosukuma hizi pembe ndivyo mtakavyofanikiwa. Na manabii wengine 400 ni manabii wa Mungu, sio Baali, wakaungana naye, wakaungana na yule nabii mkuu, ngoja nimtafute jina lake. Wakaungana naye wakasema kama asemavyo ndivyo ambavyo na sisi tunavyosema hivyo hivyo. Yaani neno moja likatoka kwa watumishi wa Mungu, Zedekia, yes. Kuhani Zedekia. Biblia inasema katika mstari wa ngapi? Katika mstari wa 10, na Zedekia mwana Kanaani akajifanyia pembe za chuma akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Angalia, walitabiri wakasema lazima utashinda mfalme. Yehoshafati na Ahabu lazima mtashinda hivi vita. Nabii akatabiri Zedekia, kama navyosukuma ndivyo utakavyosukuma Washami adui zako. Na manabii wengine nao wakafunuliwa neno hilo hilo. Kushindwa kwako usipokuwa makini, hata wachungaji ukija kwetu tunaweza tukatabiri kwamba utafanikiwa.
Kumbe tunajua wapi tunaenda kuanguka. Hata sisi hatujui kwamba tunaenda kuanguka. You need to be very careful. Ndio maana nasema Mungu, yani usipende kusikia vizuri tu kwenye maisha yako, ila kuwa tayari pia kusikia vibaya. Na vibaya vingine Mungu anaviruhusu ili kukuzuia usifanye unachotakiwa kufanya. Unaweza ukaja kwangu, unataka kufanya kitu kimoja kizuri sana kikubwa, na nikakwambia ase, nikiangalia au kuna ndoto unaweza kanihadisia, nikipima ndoto tafsiri yake ni ndoto nakwambia usifanye kwa kitu, lakini kwa sababu unatamani kufanya, kwa unataka tu neno la yes, utatoka kwangu utaenda kwa mtumishi mwingine, au ulitoka kwa mtumishi mwingine amekukatalia, utaja kwangu kwa sababu nataka kusikia vizuri, nitakwambia fanya. Mimi ni mawazo yangu, sio Mungu. Ama inawezekana shetani amenitumia kwa wakati kuleta neno lake, na yeti ni mtumishi wa Mungu, nikakwambia, kumbe kinywa changu kimetumika kukuharibu wewe, kwa sababu ulimwengu wa roho unakusudia usiweze kupiga hatua. Angalia kilichotokea, kuna kitu kizuri kinatokea. Mstari wa 19. Tuanze hapo chini juu hapo. Biblia inasema hivi, na manabii wote, mstari wa 11, tuanze mstari wa 1. Na yule mjumbe, mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa Pili 18. Mambo ya Nyakati wa Pili 18, Chronicles, Second Chronicles, 18:12. Second Chronicles. Biblia inasema hivi, na yule mjumbe alikwenda kumwita Mikaya akamwambia, akasema, angalia mambo ya manabii, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja anasema mema kwa mfalme. Neno lako basi naliwe kama mmoja wao lao, kaseme mema. Wakaenda kumuita nabii mmoja anaitwa Mikaya, walimfunga kwa sababu nabii Mikaya anasema ukweli. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, twende Ramothi Gileadi vitani au niache? Akasema, kweni mkafanikiwe, nao watatoa mikononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Kwa hiyo mara kwanza Mikaya aliwaambia na yeye kama unavyotaka kusikia, hakuwa Bwana. Aliongea maneno yake Mikaya, kwa sababu anajua hawa wamekuja wanataka kusikia maneno mazuri, ngoja niwaambie maneno nataka kusikia. Ukienda kwa mtumishi wa Mungu yoyote, usiende na hisia zako, usiende na mtazamo wako, nenda kutaka kusikia kile Mungu anachotaka kusema. Ukienda na hisia zako, watumishi wa Mungu husemaga yale ambayo yako kwenye moyo wako, yale ambayo unataka kusikia, na mengi sio mazuri. Ila ukienda ukasema nataka nisikie Bwana anasema nini, kwa sababu kuna wengine wanakuja ofisini kwa mtumishi wanasema hivi, baba niolewe na huyu kaka au nisiolewe? Yeye majibu yake tayari anayo kwamba anamtaka aolewe, alafu anakutega wewe baba yake au wewe mchungaji wake. Mimi naambia Bwana kama moyo wako ulivyosema, ila nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, sijui, sijafanya. Unakuta watu tayari tena wengine washalala pamoja, yaani wengine anaongea hivyo, mwingine tayari ana katoto tumboni, mwingine alishamtambulisha kwao, anataka kuja kufanya confirmation kwa mchungaji wake. Itakuwa kama Mikaya. Mimi nikishajua hivyo sikwambii neno lolote, kwa sababu hujaja kutafuta ukweli, umekuja kutafuta mawazo yako yanasemaje. Unataka kuniingiza na mimi kusema sawa sawa na mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu. Ila nenda mbele za Mungu kabla hujafanya maamuzi kwa huyo kaka, kabla hujafanya hatua yoyote, mwombe Mungu, huyo kaka ni sawa sio sawa? Mungu, mapenzi yako yatimie. Wengi hatuvisikii vya Mungu, tunavisikia vile ambavyo viko kwenye mioyo yetu. Na moyo siku zote ni mdanganyifu, eh? Moyo siku zote mdanganyifu. Wengi hatusikia Mungu, tunataka tusikie yale ya wachungaji wetu, lakini sio Mungu amesema. Mikaya akawaambia yaliyopo moyoni mwao, lakini wakasema hili sio la Mikaya. Yaani Mikaya tunamjua anatutrick. Angalia Mikaya alichosema mstari wa 16, Second Chronicles 18:16. Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi na jeshi lake lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanya hivyo. Kwa hiyo kuanguka, na Biblia inasema walipoenda alikufa Ahabu, alikufa mfalme wa Israeli. Alikufaje? Alilisikia neno la uongo, alisikia neno la uongo kutoka kwa manabii. Alikuwa na kila kitu, aliona anashinda ile vita. Kwanza ameungana na mfalme wa Yuda Yehoshafati na Ahabu, wakaona kabisa sisi tunashinda hii vita, wakaona tunaenda kuurarua huu ufalme, wakaona Washami tunaopigana nao hawawezi kupigana na wafalme wawili wakashinda. Kumbe katika ulimwengu wa roho vita wameshashindwa Ahabu na Yehoshafati, vita wameshapigwa, wameshatawanyika. Yaani kwenye ulimwengu wa roho tayari vita ishapiganwa na tayari kuna majibu. Lakini vitu vya ulimwengu wa roho unaweza ukareverse. Yaani wangemsikiliza Mikaya, ile vita wangereverse kwenye ulimwengu wa roho. Alafu vita wangemwomba Mungu ingerudi tena kuwapiga Washami. Lakini kwa sababu walikuwa hawako tayari kusikia, wakatengenezewa mtego wa kuanguka. Watu 400 wakanena neno moja kwamba utashinda vita. Alafu mtu mmoja akanena neno kinyume na watu 400. Watu wanasemaga sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ni uongo. Sauti ya wengi sio sauti ya Mungu. Ingekuwa sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, Yehoshafati, Ahabu, Zedekia na manabii 400 ni zaidi ya watu 400. Neno lao lingekuwa ni neno la Mungu, lakini neno lao halikuwa neno la Mungu, lilikuwa neno la shetani. Na mtu mmoja neno lake ndio likawa neno la Mungu. Kwa hiyo muda mwingine shetani hutumia watu wengi kuconvince watu waamini katika neno lake. Muda mwingine mashosti zako anaweza kuambia huyu ni bwana mzuri, lakini hayo maneno iko kinywa, sio vinywa vya Mungu. Shetani ametumia vinywa vyao ili kukuharibu wewe. Ukiingia kwenye hiyo ndoa mauti iweze kukufuata. Ukiingia kwenye hiyo ndoa magonjwa yaweze kukufuata. Ukiingia kwenye hiyo ndoa majuto yaweze kukufuata. Ukaanguke vibaya, ukashindwe vibaya. Kuna watu wanaweza wakaja wakatumiwa na adui, mawazo yao wanadhani ni wao, lakini adui ameweka mawazo yao. Na siku ukipatana nao, siku ukiingiza fedha zako, kila kitu kinaenda kufa. Katika ulimwengu wa roho, tatizo sio wao, tatizo ni wewe umekusudiwa uweze kuanguka. Ishu ilikuwa ni Ahabu akaanguke. Ishu haikuwa wale manabii. Ishu ilikuwa ni Ahabu akaanguke. Adui amekutengenezea mtego wa kuanguka. Unashangaa unakutana na mtu ambaye very potential, very successful, lakini anatumiwa na adui. Anakupa business plan, anakuonyesha biashara zake ambavyo zimeweza kugrow, biashara zake zilivyoweza kuwa kubwa, biashara zake zilivyoweza kufanya kwenye nchi nyingi. Anakuambia wekeza, wekeza, tuanzishe kampuni, mnafungua kampuni wote pamoja. Lakini anakuambia mali zangu hazitaweza kuingia, kila mtu alete mtaji. Anaweka naye mtaji. Unashangaa mtaji wake unakufa na wa kwako unakufa. Yeye kwa sababu ana vyanzo vingi hajayumba, lakini wewe ulikuwa una chanzo kimoja, unayumba moja kwa moja. Unasema imekuwaje tumefilisika wakati huyu jamaa ni expert wa biashara, ni expert wa, ni consultancy mzuri, inakuwaje tumeanguka? Sikiliza, adui alitumia mawazo yake kukudanganya wewe. Hata yeye hakujua kama anadanganya. Biblia inasema Zedekia alimpiga kofi, sio kikofi, kofi Mikaya. Akasema kwanza lini Mungu akatoka kwangu akaja kusema kwako? Mimi ndio kuhani mkuu hapa, mimi ndio nabii mkuu. Inakuwaje wewe nabii wa kawaida eti neno la Mungu liweze kusikika kwako kuliko kwangu? Yaani sisi watu wote 400 tuseme uongo? Ni kwa sababu adui alikuwa amekusudia mabaya kwa Ahabu. Adui anaweza akakusudia usiweze kupiga hatua, akatumia mke wako. Mama akaja na wazo, au mama naye akaja akakustopisha usifanye kitu fulani ambacho iko kitu ndio Mungu alikusudia uweze kusogea. Kumbe ni mawazo ya shetani ndani ya mke wako yakakuangusha. Angalia historia ya Adam na Eva. Adam hakuwa na tatizo, na shetani alijua kabisa nikimfuata Adam kwa namna ambavyo Adam anajua kusoma majira na nyakati, atanijua mimi ni shetani na sio Mungu.
Lakini shetani akamtumia nyoka aliyekuwa best wa Eva. Best wa Eva akaja na proposal. Akaja na maneno mazuri akamjaza Hawa. Hawa akaingia king. Hawa alipoingia king akamfuata mumewe. Mumewe anaongea huko anabembelezwa, alale. Taratibu mission yote ambayo kila tunda tutakuwa na hivi, tutaona macho yetu yatafunguka, tutakuwa kama Mungu. Kwanza lini hawakuwa kama Mungu? Siku zote wapo kama Mungu. Siku zote wanatawala kila kitu. Siku zote wanamsikia Mungu na kumuona Mungu. Mungu anashuka kila jioni anaongea nao. Wanataka nini kingine? Roho ya udanganyifu iliingia ndani ya Eva kwa sababu Eva alimpa mlango nyoka. Target haikuwa Eva, target haikuwa nyoka, target alikuwa Adam, kwa sababu ndiye aliyebeba uzao. Laana ilipoingia, adui hakuwa na hahitaji sana kutulaani tena. Mungu alipotuma tu laana kwa mtu mmoja, imeingia, tunafanya kazi kwa jasho hadi leo. Yaani tunatembea laana ambayo Mungu alisema na hakuna kuifuta. Laana zinazoweza kufutwa ni za wanadamu, sio za Mungu. Tunakula kwa jasho, tunazaa kwa uchungu. Ni maneno Mungu alitamka baada ya mwanadamu wa kwanza kufanya kosa. Shetani alichokuwa anakitafuta ni neno la Mungu la laana liingie kwa huyu mwanadamu. Aendelee. Shetani hawezi kulaani chochote. Shetani hana nguvu yoyote katika hii dunia, hana nguvu. Narudia tena, viumbe vingine ndio vina nguvu, sio shetani. Shetani anajua hiyo, akatafuta neno kwa Mungu, kwa sababu shetani angekuwa na nguvu ya kulaani, angewalaani wanadamu. Hana. The same, akatafuta neno kwa Mungu, amlaani mwanadamu aliyemuumba, alimpa mamlaka na uwezo. Tukapoteza ile nafasi. Ni kwa sababu kuna kiumbe kilitumika kinaitwa nyoka. Shetani akaingia kwa nyoka. Nyoka alikuwa anasikilizwa na Hawa. Hawa akaenda kwa, imagine, shetani anamtafuta Adam, lakini anaanzia kwa kiumbe kinaitwa nyoka. Nyoka anakuja kwa Hawa. Hawa anampata Adam. Hata wewe inawezekana jambo limetoka ili wanamjua unapenda kumsikiliza sana mama yako, au unapenda sana kumsikiliza baba yako, au unapenda sana kumsikiliza mke wako, lakini mke wako hana nia kukuangusha. Kinachofuata, best wa best wa mke wako anaanza kuongea na shosti wake fulani. Huyo shosti ni rafiki wa mke wako. Lile neno la uongo linaingia kwa mke wako, lakini limetoka mbali sana kuzimu, limetafuta mazingira hadi limepata mke wako. Usiku mmelala, mnafurahi, mwanamke anaanza kuongea neno taratibu, linaingia kwenye moyo wako, na unaona hii ni idea kubwa sana. Mnasema tuwekeze pesa, tuanze kufanya hiki kitu. The moment mnaanza kufanya, ile nguvu inaanza kuleta uharibifu ndani yenu. Ikianza kuleta uharibifu ndani yenu, hakuna chochote mnachoweza kusikia. Mtu ambaye tayari kuna roho ya kukengeuka, roho ya kudanganywa, anakujaga kushtuka, ameshapoteza, ameshaanguka, ameshaibiwa, ndio mawazo anageuka kusema lo, tulichokifanya kilikuwa ni kosa. Lakini kama ungesikiliza vizuri, kuanzia mnaanza, Mungu alikuwa anawaonya, aidha kutumia watu ama kutumia sauti ya ndani. Mungu alikuwa anasema mnachokifanya sio sahihi. Inawezekana ni sahihi, lakini muda sio sasa hivi. Mkifanya sasa hivi kuna mtego wa shetani, ama hiko kitu kwenye maisha yenu sio sahihi kabisa. Kushindwa kwako, kuna nguvu za giza zinatumika, kuna nguvu za kiroho hazilali. Imagine Mungu amekutanika na watoto wake, shetani. Mungu anajaribu kusema nifanye nini nimuondoe Ahabu? Shetani anakuja na solution ambayo hata Mungu hana. Yaani shetani ana mbinu. Shetani ni mjanja, anajua weakness yako. Yaani shetani alishafanya research kuliko hata Mungu alifanya, akajua kwamba Yehoshafati na Ahabu wanapenda sana kusikiliza manabii. Ni kama wewe, yaani kuna watu hawawezi kufanya chochote bila nabii kusema, na ndio wanaopigwa. Sipingani na manabii. Baba yangu wa kiroho mwenyewe ni nabii, sipingani na manabii, ila mbali na nabii kusema, uwe na roho ya utambuzi ndani yako, kwa sababu kuna muda anasema Mungu, kuna muda anasema shetani, kuna muda wanasema wao. Vitu vitatu ambavyo vinatoka katika kinywa cha nabii, inawezekana ni mawazo yake au imagination zake anaongea, inawezekana ni Mungu kweli anaongea, Na inawezekana ni shetani anaongea, kwa sababu hao watu wana uwezo wa kuaccess ulimwengu wa roho, wakasikia maneno, wakasikia vision kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo linapokuja, asipokuwa makini, anaweza akasema ni neno la Mungu, and yet sio neno la Mungu, ni neno la shetani. Mfano ni manabii wa 400, ni manabii wa Mungu kabisa, lakini shetani aliweza kuingia kwenye vinywa vyao. Shetani aliweza kuwatumia waweze kuongea neno ambalo sio sawasawa na mapenzi ya Mungu. So you need to be very careful unapolisikia neno, na usipende kutabiriwa kila siku wapendwa. Usipende kutabiriwa kila siku. Kuna muda Mungu haongei nao kabisa. Yaani kuna muda Mungu hajaongea neno lolote. Mungu haongei ongei ovyo. Nakataa. Mungu haongei, kasome. Sio muda wote Mungu aliongea na Musa. Kuna muda Musa hakumsikia Mungu kabisa, ila alimsikia mkwewe, kuhani wa Midian, mzee Jethro. Hakumsikia Mungu. Jethro ndo anampa ushauri. Anamwambia Musa, ukienda na hawa watu namna unavyoenda utachoka Musa, utakufa mapema. Huwezi ukawa unamsikiliza kila mtu, watu 600,000, watu milioni 1 plus, utakufa Musa. Kwa nini usitengeneze structure? Ndio structure ilipoanzia. Musa, teua watu wenye hekima, wenye akili, wawaongoze, na wao chini yao watakuwa na watu. Jambo gumu litakaloshindikana kwao ndio litakuwa linakuja kwako, ili upate muda wa kuomba, muda wa kuongea na Mungu, muda wa kutafakari, muda na familia yako. Alikuwa busy mpaka akaachana na mke wake. Muda wa kucheza na watoto wako, uwe na kiasi. Sikiliza, hili neno likawa jema mbele ya Musa na Musa akafanya, lakini hakulisikia kwa Mungu, alilisikia kwa Jethro. Kwa hiyo sio muda wote watumishi wa Mungu tunasikiaga vya Mungu. Muda mwingine hatusikii vya Mungu, tunahitaji kusikia vya wanadamu. Muda mwingine tunasikiliza mawazo yetu pia, na muda mwingine shetani anatumia, anaweza kaingiza wazo. Kama unabisha, kamuulize Petro. Petro ukisoma mistari ya juu, Yesu anafunua siri, anasema wewe ni mwana wa Mungu, wewe ndio Mesia yule kuja. Yesu anasema hivi, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa sababu sio macho ya damu na nyama aliweza kumfunulia. Means kuna kitu kingine kilitumika kwa Petro kufunua siri. Petro akajua. Lakini mistari ya chini, Yesu anaposema nitaenda, nitateswa, nitahukumiwa, nitakufa, siku ya tatu nitafufuka, Petro anabisha anasema hayawezi kukupata haya. Yesu anasema toka nyuma yangu shetani. Shetani ameingiaje kwa Petro ambaye yuko na Yesu na ametoka kufunuliwa na Roho Mtakatifu dakika chache zilizopita? Means you need to be very careful. Sicho kila anachokisema mtumishi wa Mungu kimetoka kwa Mungu, and yet ni mtumishi wa Mungu. Narudia tena, sicho kila tunachokisema sisi watumishi wa Mungu kimetoka kwa Mungu. Na hata kama kijatoka kwa Mungu haimaanishi sisi sio watumishi wa Mungu, bado tutaendelea kuwa watumishi wa Mungu. Ndio maana kuna watu wanasema huyu ni false prophet, sio nabii wa uongo. Anaweza akasema kitu cha uongo, lakini sio nabii wa uongo. Kuna watu wanawadefine watu kusema sio watumishi wa Mungu kwa sababu wamesikia wana skendo za kuzini, wana skendo za kuiba, wana skendo za kupiga watu. Hiyo haisababishi mtu asiwe mtumishi wa Mungu. Hizo tabia hata wewe unazo. Kwa hiyo wewe sio mtoto wa Mungu. Hapana. The false prophet, nabii wa uongo, anatenda mema mazuri, lakini neno analolitoa ni la uongo. Mtu yeyote muongo hajidhihirishi. Hajidhihirishi mpaka mabaya yanatokea. Hajidhihirishi. Huyu mtu ambaye unasema ni nabii wa uongo, utakuta anarudi kwa Mungu hata kama amekosea. Anaomba toba, anaomba rehema, na Mungu anakitumia kinywa chake, anamtumia bado kufanya mambo makubwa. So tunapodefine, usidefine kwa namna hiyo. Lakini hakikisha unajijengea wewe mwenyewe nguvu ya kuweza kusimama, nguvu ya kuweza kumsikia Roho Mtakatifu, nguvu ya kuweza kulipambanua neno la Mungu. Mtu anaposema, roho ya utambuzi ndani yako ianze kufanya kazi, kusema ile analolisema sio sawa. Yes, ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa ile ameteleza. Ninamwombea Mungu roho ya Mungu akamsamehe kwa sababu alisema kwa mawazo yake. Kuna vitu watumishi wa Mungu wanafanya sio vya kimungu, sio vya kimungu kabisa, lakini bado Mungu anawatumia. Baada ya hapo sio kwamba Zedekia ajitumia wala manabii wengine wakutumia, waliendelea kutumiwa. Baada ya Petro kuambiwa toka shetani, bado Mungu alimtumia Petro. Haikuishia hapo. Petro akasema sitakukana, akamkana, alisema uongo. And yet bado Mungu alimtumia. Unajua Yesu Petro alifanya kivuli chake kilikuwa kina uwezo wa kuponya. Petro na Yohana walienda kusali, wakamkuta yule kilema, wakamnyanyua.
Gerezani alifungwa, watu wakaomba kwa bidii, akatolewa. Petro alifanya vitu vikubwa, alifanya miujiza, and yet kuna muda shetani alimtumia, kuna muda alimess up, lakini bado alitumiwa. Yesu aliweza kutambua roho ambayo ilikuwa inamtumia Petro kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Aliweza kusikia neno la Petro na kusema hili sio sawa na hili ni sawa. Usipokuwa na Roho wa Mungu ndani yako, I want to assure you, utatoka kanisa hili, utatoka kwa mtumishi huyu, utaenda kwa huyu, utaenda kwa huyu, na utataka kusikia kila siku unabii wa Mungu. Sio mbaya, ila kuwa na kiasi. Tamani kumsikia Roho wa Mungu akikuongelesha wewe ndani sana kuliko kutaka kusikia watu. Kuna muda Musa, Mungu akamwambia hivi, ninataka nichukue spirit yako niwagaie watu 70, niitie watu 70. Unavyovifanya wewe nataka na wengine wafanye. Kwa hiyo Mungu sio mchoyo. Mungu alipotupa roho wake, alitupa kila mtu roho ya kuweza kumsikia yeye. Kitu cha kwanza kumsikia Mungu. Ni kwa sababu hujajitengenezea mazingira ya kumsikia Mungu, ndio maana ni rahisi zikaja sauti zingine usijue ukazisikia hizo, kwa sababu hujawahi kutengeneza mazingira ya kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu na kumuona Mungu. Mungu anaongea kwa sauti ya ndani. Mungu anaweza kaongea na mazingira. Mungu anaweza kaongea na mtu yeyote kuhusu wewe. Usipokuwa umejijengea uwezo wa kumsikia Mungu, kuna sauti nyingi sana unaweza ukazifuata. Sauti nyingi sana unaweza ukazifuata, and yet sio Mungu anaongea. Biblia inasema Yehoshafati na Ahabu wakaenda vitani na walipigwa wakakimbia, kama alivyosema, naliwaona Israeli wakitawanyika, kila mtu akirudi nyumbani kwao. Na akamwambia, kama Ahabu kaenda ukarudi salama, mimi sio mtumishi wa Mungu. Mungu hajanituma niseme na wewe. Ogopa hilo neno naloliongea. Anasema hao wote unawasikia ni watumishi wa Mungu, lakini kwa sasa hivi wametumiwa na shetani, lakini mimi naloliongea neno la Mungu. Wakamchukua Mikaya wakamtupa gerezani, wakampa chakula cha shida, wakamfungia. Akasema sawa, litakuja kutokea ninalolisema. Baada ya muda yalitokea yote. Ninachotaka niseme, kuna watu wanatumika kukuangusha, kuna marafiki wanatumia kukuangusha, wazazi wanaweza kutumia kukuangusha, ndugu wanaweza kutumia kukuangusha, watumishi wa Mungu wanaweza kutumika kukuangusha, watumishi wa shetani wanaweza kutumika kukuangusha, na roho zinaweza zikatumika kukuangusha kupitia watu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumwomba Mungu azidi kuongeza roho wake ndani yako. Kitu kingine, kama ni nguvu za giza zimetumika, kinachotakiwa ni kuombewa ufunguliwe. Zedekia angekubali kumsikia Mikaya, Mikaya angemwombea Zedekia na lile pepo lingetoka, ama ile spirit ingetoka ndani ya Zedekia. Zedekia angekuwa na uwezo wa kumwona Mungu na kumsikia sasa sauti ya Mungu inayotakiwa kufanyika, kwa sababu ilikuwa ni roho ya uongo imeingia ndani yao. Hata wewe nikikuombea leo, kuna roho itatoka, na ile roho ikitoka, Mungu akakufungua, utaanza kusikia sauti ya Mungu vizuri, utaanza kusikia vitu vya kimungu, utaanza kujua ulipoanguka ni wapi, ukasimame uweze kwenda. Utaanza kuona vitu vya kimungu vikianza kusogea, utaanza kuona matokeo, kwa sababu ile roho ya uongo, roho ya kukuangusha imetoka, na kwa sababu imekuachia, vitu vitaanza kuflow kwako. Ni swala la muda, matokeo utaanza kuyaona. Shetani amedanganya vitu vingi sana. Inawezekana wewe kupangiwa kuwa mwalimu, lakini umepelekwa ualimu ili usiweze kuona kwamba wewe umepangiwa kuwa mfanyabiashara, usiweze kutoboa. Umeshindwa hapo, umekamatika hapo. Kuna wengine mpo kwenye biashara, lakini ulitumika tu, roho ilitumika, ndio maana unafanya kwa ugumu sana. Kuna amani unayoitafuta huwezi kuipata kwa sababu sehemu ulipo sio sehemu sahihi. Shetani amekutengenezea mazingira. Sikiza nikwambie, kitu cha kimungu kilicho sahihi ambacho Mungu amekusudia kwako kusogea. Inawezekana usipate matokeo makubwa, lakini amani ya Kristo ndani yako inajaa. Hauchoki kufanya kile kitu, hausikii mzigo kukifanya, alafu vitu vina flow tu, yani vipo tu. Ngoja nikwambie, watumishi wengi wa Mungu walioitwa hawaoni mzigo kutumika, hata kama anatumika kila siku haoni mzigo, halalamiki kuchoka, halalamiki kuumia, anasikia amani akiona anahudumia watu, anahubiri neno la Mungu, watu wanafunguliwa. Yaani furaha yake kuona nguvu za Mungu zimetembea, watu wamefunguliwa, watu wameokoka, watu wamelisikia neno la Mungu na kulielewa. Ndani yao wanasikia amani ambayo hawajawahi kuisikia.
Lakini mtu ambaye ni mchungaji wa mshahara, anataka kuhubiri Jumapili tu kwa dakika 15, amalize aondoke, akafanye mishe zake. Hana muda wa kuangalia kondoo, hana muda wa kuwahudumia kondoo, hana muda wa kulihubiri neno la Mungu. Ni kwa sababu ni mchungaji wa mshahara, aliingia sehemu ambayo sio sahihi. Na wengi wanakimbia kusoma vyuo. Sikiliza, kusoma vyuo ni kuongeza maarifa, lakini hakuongezea uwezo kumjua Roho Mtakatifu. Wana disqualify watu ambao hawajaenda kusoma vyuo vya theology, wanaambia je, sio watumishi wa Mungu. Sikiliza, wewe na theology yako kama haujaitwa na Mungu, wewe sio mtumishi wa Mungu. Nenda kawe mfanya biashara, nenda kawe mkulima, nenda kafanye kazi zingine. Theology ni kuongeza elimu. Kuna watu wamesoma theology na sio Wakristo. Ni elimu kama elimu nyingine ya dini. Unaenda kusoma dini, unaijua dini, lakini haikuqualify wewe kuwa mchungaji. Ndio maana kuna watu wengi tunaita wa theolojia, lakini kama hawajabandikwa mikono na kuachika sio wachungaji. Uchungaji ni kitu cha ndani, Mungu anaweka roho ndani yako kuwa mchungaji. Ndio maana kuna mtu mwingine hana degree ya theology wala diploma wala certificate, lakini ana uwezo wa kuchunga watoto wa Mungu, ana uwezo wa kuwalisha watoto wa Mungu, ana uwezo wa kuwafungua akawalinda na mbwa mwitu wasiweze kularuliwa. Ana uwezo wa kuhubiri kweli ya Mungu, ana uwezo wa kusimama katika misingi ya kweli ya Mungu, kwa sababu roho wa Mungu, Yesu anasema kuna muda itafika, kuna muda itafika. No, kwa Biblia sikumbuki ni kitabu gani, lakini anasema kuna muda itafika, sheria zangu zitaandikwa ndani ya mioyo yenu. Sheria zangu hazitaandikwa vyuoni, hazitaandikwa madarasani, zitaandikwa ndani yetu. Kwa hiyo yeyote mwenye roho wa Mungu, kuna sheria za Mungu zimeandikwa ndani yetu. Nini ufanye, nini usifanye, wapi uende, wapi usiende. Ukiwa na roho wa Mungu na roho of revelation, una spirit of revelation, roho ya ufunuo itaanza kusema na wewe. Hautadanganywa, hautaendeshwa na hisia, hautaendeshwa na watu. Mikaya hakuendeshwa na watu, hakuendeshwa na manabii, hakuendeshwa na title, aliendeshwa na roho ya ufunuo ndani yake. Ilifunua neno la Mungu ambalo alilisema akiwa katika kiti chake cha enzi. Roho wa Mungu leo hii akafunue jambo jipya ndani yako. Ninapoenda kuomba, kuna watu mmekamatwa, ninaenda kuzifukuza hizo roho. Nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Lolote nitakalolifunga limefunga, lolote nitakalolifungua limefunguliwa. So I have that power to deliver you. I have that power to deliver you. You have that power. Kikubwa tu hujaweka sikio lako kumsikia Mungu anachokisema. Umeweka sikio lako kwa manabii na watumishi wa Mungu tu. Yaani wewe hutaki kuwa na masikio yako, unataka usikie kutoka kwao. Sisemi kama ni vibaya, narudia tena. Lakini wewe mwenyewe develop attitude ya kuweza kumsikia Mungu wewe mwenyewe ndani yako. Kipofu atawezaje kumuongoza kipofu mwenzake? Lazima uwe na macho ili muweze kuongozana. Sio macho yako siku zote amefunga, unaambiwa tu namsikia Mungu anasema hivi. Wewe lini unamsikia Mungu? Kama umsikii Mungu duniani unafanya nini sasa? Una uwezo wa kumsikia baba yako mzazi, mama yako, rafiki zako, lakini huna uwezo wa kumsikia Mungu aliyekuumba akaweka roho yake ndani yako. Hapana. Tengeneza ndani yako uwezo wa kuweza kumsikia Mungu. Tatizo letu hatutaki kuspend, kutumia muda mwingi kumtafuta Mungu ili aweze kusema na sisi. Tunatumia muda mwingi, unatoka kwa huyu, kwa mtumishi huyu, kwa mtumishi huyu, kwa mtumishi huyu, na pote Mungu aongee. Elisha alipokutana na Eliya, sikuwahi kumwona popote Elisha akienda kwa mtumishi mwingine. Sijawahi kumwona Elisha akimtafuta mtumishi mwingine. Alistiki kwa Eliya mpaka macho yake na masikio yake yalipofunguliwa. Ilifika muda Eliya ambaye unataka omba lolote nikupe, akasema nataka upako wako maradufu. Akamwambia umeomba neno gumu sana, lakini siku utakayoniona nikiondoka, ulichokiomba umekipata. Uliomba kusikia utasikia, uliomba kuona utaona. Sikiza, nachotaka kusema, nyenyekea kwenye madhabahu ambayo upo. Nyenyekea kwa mtumishi ambaye umeamua kulisha chakula. Kuna level utafika ya chakula anachokulisha, masikio yako yatafunguka, macho yako yatafunguka. Soma Biblia yako, soma principles za kimungu. Eliya alipoondoka akamwona anaondoka, akaita baba yangu, baba yangu. Siku aliyoita hivyo, alipomuona macho yake yalifunguliwa, koti likaanguka, akalichukua akaanza kulipractice, akaona imetokea, ikawa ni breakthrough kwake. Breakthrough kwake, masikio yalifunguka kwa namna ya tofauti, macho yalifunguka, uwezo wake ulifunguka.
Alianza kuongea vitu vikaanza kuwa. Anarudi watoto wale wanamwimbia, wewe paa mwenye upaa, mwenye upaa la paa. Akaita dubu akawararua. Mamlaka ikaja. Ni kwa sababu alikaa, alimtafuta Mungu kwa muda mrefu, alafu Mungu akaiachia hiyo package. Ninachotaka kusema, kuna watu leo lazima mfunguliwe, ili kucheleweshwa kwenu kusiwepo tena kucheleweshwa. Kushindwa kwako usiweze kushindwa tena, uweze kunyanyuka tena. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ananisikia, yeyote ambaye ananisikia sasa hivi, ambaye ameshindwa kwa lolote, ambaye amekamatika kwenye chochote, kwa sababu adui amejua hawezi, hana uwezo wa kusikia wala kuona, akamkamata, akasimama hapo asiweze kupiga hatua yote ya kiroho. Ninaagiza wa malaika walioshika upanga wa moto juu yako wewe unayenisikiliza na kuniangalia, wakafungue hizo njia ambazo kwako zinaonekana zimefungwa, wakakate hiyo minyororo, wakakate hizo kamba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Popote uliposhikiliwa, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu sasa hivi. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu ukufuate popote uliposhikiliwa. Moto wa Roho Mtakatifu uzidi. Ninazidisha huu moto uzidi kuwaka. Ninazidisha huu moto uzidi, uzidi kwenye maisha yako, uongezeke kwenye maisha yako, in the mighty name of Jesus Christ. Chochote ambacho adui amekishika kikakuachie. Chochote ambacho adui amekishikilia kwako kikakuachie, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Come out in the mighty name of Jesus. Mwacheni huyo mama, ninyi ambao mmeshikilia hizi roho za udanganyifu ambazo zimemshikilia, achia, achia ufahamu wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho za umaskini ambazo zimemweka hapo chini, zilipata mlango wa kuingilia na zimemweka hapo chini asisogee. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Roho za kushindwa kupiga hatua zilizokuweka hapo, zilizokushikilia hapo, zilizosababisha usisogee hapo, check out right now. Check out right now. Ninazungumza na nyinyi, ninazungumza na ninyi, ninazungumza na ninyi. Achia, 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 achia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mnaondoka kuanzia sasa, mnaondoka kuanzia sasa, mnaondoka kuanzia sasa. Yeyote ambaye ameshindwa kuingia kwenye ndoa, ninazungumza na wewe. Spirit zilizoachiliwa juu yako kuharibu mipango yoyote inayohusiana na wewe kuingia kwenye agano takatifu, hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia huyo binti, achia huyo mama, wewe ambaye umeapa kwa kinywa chako kwamba hatoingia, come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Sasa hivi, sasa hivi, achia, ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho zozote za spiritual husband, spiritual wives, roho zozote zilizopata hizo nafasi zinaleta ndoto mbaya, zinachafua mwili. Yes, wengine mmeleta roho za ugei, roho za ushoga na roho za usagaji juu yao. Come out in the mighty name of Jesus. Achia huo mwili. Anayeniona, hii sauti ya mamlaka inapita kwako, inapita na kukufungua. Check out in the mighty name of Jesus. Check out in the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia, achia huu mwili, achia, achia, achia. Huna sababu ya kukaa, huna sababu ya kukaa kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yes, wote mnaachia. Yes. Na huyo kuiwa wewe ambaye unafanya biashara lakini hakuna kinachoendelea, mikono yako imezuiliwa, mikono yako haizalishi tena, mikono yako haizalishi tena. Umeshaweka zaidi ya milioni 100 kwenye biashara, hakuna kinachotokea. Yeyote unanisikia? Na ni hii sauti ni kwa ajili yako. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatii kile ambacho nakisikia ndani yangu. Huyo ambaye amewekeza fedha nyingi na hakuna matokeo, hakuna matokeo, Hakuna kupiga hatua, anazidi kukopa na kukopa, lakini hakuna kinachoweza kusogea kwenye maisha yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaifungua hiyo mikono sasa, ninafungua uchumi wake sasa, ninaufungua uchumi wake sasa kwenye ulimwengu wa roho, ninaufungua uchumi wake sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, akapate matokeo anatakiwa kupata, biashara yake ikapiga hatua, biashara yake ikasogee. Kwenye ulimwengu wa roho ninamfungua, kwenye ulimwengu wa roho ninamfungua, ninafungua hilo duka, ninafungua biashara aliyoagiza China. Anahisi ametapeliwa, au waliochukua fedha yake wakamtafute kwenye simu, wakarudishe vitu vyake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeyote anayesikia Baba na anayeniangalia amefungwa rohoni, ninamfungua. Amezuiliwa rohoni, ninamfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Akafunguke kuanzia sasa, akafunguke kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Baba, asante kwa sababu imekuwa, asante kwa sababu wamewekwa huru. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Imekuwa, naamini imekuwa. Mungu akubariki wewe ambaye tumekuwa wote kwa muda kuanzia tulipoanza hapo saa 2 kamili. Uwe na amani. Hakikisha unajiungamanisha na sadaka. Kuna namba zinapita. Toa sadaka yako na tuonane tena wiki ijayo. Mungu akubariki. Muwe na wakati mwema.